Mbunge wa Bumula Wanami Wamboka amekosoa hatua ya serikali kuhamisha huduma zote kwa njia ya E Citizen, akisema kuwa hatua hiyo itakuwa ngumu kwa wakazi wanaotoka maeneo yasiyoweza kupata huduma za kidijitali. Akizungumza baada ya kukagua miradi mbalimbali katika shule za eneo hilo, Wamboka amesema kuwa eneo bunge lake liko kijijini na takriban asilimia 15 ya wakazi ndio wana uwezo wa kupata mtandao na hivyo asilimia kubwa hawataweza kupata huduma za serikali. Wamboka hata hivyo amewataka wapinzani wake kukoma siasa za kurudisha juhudi za maendeleo nyuma, akisema kwamba hilo akiwarai kumpa muda kumfanyia wakazi maendeleo.
Sisi ni rural constituency. Watu wako na access na internet ni less than 15%. Ukisema waende walipe kwa E Citizen. How? Sisi watu wetu hapa hawana hela. Mtu unapeleka maziwa kwa shule, unapeleka mboga kwa shule, eh? Unapeleka kuni, ama wewe unaenda kufanya kazi wapi? Kwa shule. Sasa wewe kuni utaweka kwa E Citizen? Ndio tunaomba hii serikali. Tunaomba hii serikali wacha kujaribu na alafu hiyo E Citizen is a private platform. Ni vitu ya kibinafsi. Na tuna risk data yetu yote ya wanafunzi wetu wote hapa Kenya tunaweka E Citizen. Tunaomba Mheshimiwa Rais na serikali yako, tafadhali wazazi, hiyo maneno haiwezani. Na nyinyi wazazi hamjui. E Citizen wewe ukilipa ni shilingi 100 transaction fee. Wazazi Kenya the about 10 million. Ukisema mzazi analipa fees ya term karibu mara tatu.